Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, niko na mmoja wa shabiki kindakindaki wa timu ya Dar Young African ambapo siku ya leo imepata ushindi wa pointi 3 za muhimu dhidi ya TP Mazembe, na hapa niko na mshikaji ambaye ni shabiki wa Yanga. Brother, habari yako?
Fresh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Atib Rashid Nguzo, ya mkazi wa Daraja Mbili. Mimi ni mshabiki wa Yanga Damu, so ni timu ambayo imenivutia kiukweli. Kwa hiyo uhuru kama hii nguo nilivyoivaa ya uhuru independent, yani nimechukulia kama vile yani tulivyopata uhuru, yani kufurahia Yanga. Na isitoshe ushindi wa leo yani ni kitu kimoja babu kubwa sana. Hatukutegemea, imetokea tu from nowhere, tumeupokea kwa mikono miwili, so sio mbaya, nimefurahi.
Kwenye ligi ya mabingwa, je, mnawajika mtapita?
Tunatoboa man, tunatoboa. Simuona wenyewe wanavyokimbizana, tunatoboa, I swear.
Kwa nini mnasema mnatoboa?
Kwa muonekano tunaona muonekano unaonekana, tunatoboa hivyo.
Tutegemee nini kwenye mechi inayofuata katika timu yenu ya Dar Young African?
Ushindi, sisi tunategemea ushindi na hakika ni ushindi 100%. Sure.
Wachezaji gani pale kwenye klabu ya Yanga anakuvutia sana?
Kiukweli siwezi kutaja hata mmoja, yani wote wananivutia, siwezi nikasema mmoja, hapana, wote wananivutia kwa sababu wote wanacheza mpira. Yeah.
Mtaje basi kikosi chako cha kwanza kwa timu yako ya Yanga.
Hapana, siwezi kutaja, vyote ni vizuri. Sasa nikianza kutaja cha kwanza ina maana na kikashifu kile cha pili. Hapana, mi vyote ni vizuri. Sure.
Kwa nini umevaa nguo hii hapa kwa siku ya leo?
Nimevaa kwa siku ya leo kwa sababu nilijua 100% nashinda. Na ni vazi nimelishona kwa gharama mingi sana ambayo haijawahi tokea. Gharama mingi sana, mingi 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 sana.
Kama shilingi ngapi?
Kama 250.
250.
Yeah.
Tupe maximum, kwa nini umeshona ile vazi na kwa nini gharama yake imekuwa kubwa sana?
Gharama imekuwa kubwa kwa sababu kitambaa, and then ukishika yenyewe utajua ni material gani.
Okay.
So ya hapa hii imetoka Nigeria full.
Nigeria.
Yeah.
Na aliyekuvutia kushona ile vazi alikuwa ni nani?
Babangu mzazi
Babako mzazi bado yupo au?
ni marehemu sasa hivi, ni marehemu.
Pole sana. Na kwa nini babako mzazi amekuvutia vazi hili hapa?
Haina noma. Amenivutia kwa sababu ni mavazi aliyokuwa anayapenda na yeye ni mwana Yanga. Na mimi nikaona sio mbaya kumwenzi dingi, au sio? Yeah.
Kitu gani cha kumwambia mkuu wa mkoa Rais Samia, kwa sababu umevaa pia vazi la uhuru alafu pia la nembo kama ya nchi yetu ya Tanzania?
Nipenda.
Kitu gani cha kuongea?
Mi cha kuongea sina. Ni wao wenyewe wanavyoona tu, so mi siwezi nikaongea labda, hapana, wao wanavyoona ndivyo hivyo ilivyo.
Asante zangu tano hizi hapa. Na mashabiki walikuwa wanaibeza klabu yenu ya Yanga baada ya kufungwa kipindi cha kwanza na golikipa wa TP Mazembe. Kwa upande wao, unajua cha kuambia mashabiki ambao walikuwa wanaibeza timu hiyo goli la kwanza?
Mimi cha kuambia sina, lakini kumbuka hata mtoto alizaliwa akatambaa, si ndio?
Ndio.
And then akatembea. Alianza, kabla hajatembea alianza kupiga hatua tete, tunasema ile tete, si ndio? Alivyotoka tete akaanza kupiga hatua kwamba 1 2 3. Kwa hiyo yule alionisema kwamba alinisema mimi vibaya, sawa, amejionea mwenyewe kwamba ubaya uko nguoni mwake, yani kile alichokivaa ndo kibaya kwake. Mimi cha kwangu kizuri, I swear.
Sawa sawa.
Mimi simkandii mwenzangu kwa tope au nimkandie kwa baya, hapana. Zote ni timu na wote si ni wa Tanzania. Unakubali ushindi, unakubali kushindwa. Ndo ushindani maana yake. Kwa hiyo itakiwa usimame sehemu moja sana. Tuseme kama Simba kwa mfano, Simba ikaenda labda nje.
Na mechi kesho nje.
Yeah, sawa. Kama kesho Simba siko nje, mimi nitaishangilia Simba ili nijulikane Tanzania mimi niko vipi au vipi.
Ndio. Kweli.
Nitaishabikia Simba, sitoikataa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kiujumla niko kote kote, ila Yanga ni damu yani. Japokuwa ukinichanja hapa blood yani natoka yeye ni red, lakini si nikwambie yani mimi naiona kama ni kijani yani, kwa sababu naikubali Yanga. Yanga African yani ni kitu moja yani sikufichi yani kitu poa sana. Hamna binadamu anayekula nyama mbichi.
Kweli.
Kuna binadamu anaokula nyama mbichi? Hamna. Kwa hiyo mimi ningewashauri watu wasiikandie Yanga, wasiseme Yanga kwa mabaya. Yanga ni timu ambayo iko bab kubwa sana. Iko bab kubwa.
Sawa sawa.
Yana.